Kuna ujumbe, ndugu yangu mpendwa, Mungu angependa watu fulani waweze kuusikia hii leo. Kitabu ni cha Warumi, sura yake ni ya 8, mstari wake ni 28. Biblia inasema, mambo yote hufanyika kwa pamoja katika kuwatakia mema wale wampendao Mungu. Rafiki yangu mpendwa, maisha yetu ni mafupi sana kuliko sisi tunavyofikiri. Watu wengi wanazidi kuahirisha kumrudia Mungu kwa wakisema nitabadilika hiyo kesho, lakini nakukumbusha kwamba hakuna aliyeahidiwa kesho. Dunia ya leo tunayoishi imejaa majaribu mengi. Watu wanazidi kuzama katika starehe na anasa za dunia. Watu wamepoteza hata hofu ya Mungu, lakini Mungu bado anazidi kuita watu warudi kwake. Toba sio maneno tu. Toba ni kubadilisha mielekeo ya maisha yetu. Toba ni kubadilisha njia zako, ndugu yangu mpendwa. Mwana mpotevu alipotambua kweli amepotea, aliweza kukumbuka nyumbani, kukumbuka baba yake bado yupo, bado hajafa. Akaamua kurudi nyumbani, lakini kizuri zaidi ni kwamba baba yake hakumkataa, aliweza kumpokea. Vivyo hivyo ndugu yangu, hii leo Mungu anakuita uweze kurudi kwake hii leo, kwa maana amefungua mikono yake miwili kwa ajili ya kukupokea wewe ili uweze kurudi katika zizi lake. Usisubiri mpaka mahali ambapo dunia itaweza kuvunja vunja kabisa. Usisubiri mpaka mahali ambapo dunia itaweza kumega mega kabisa, kudunga dunga kabisa, ndipo utaweza kukumbuka kwamba napaswa kumrudia Mungu. Hapana. Ingia leo zizini. Rudi leo, Mungu anazidi kukuita kwa sauti ya upole. Kuna furaha kubwa, kuna amani kubwa kwa watu ambao wanaishi katika Kristo Bwana Yesu. Kuna amani nyingine ambayo huwezi kuipata katika ulimwengu huu wa shida. Inapatikana tu kwa Kristo peke yake. Hebu na tuamini na tuombe. Bwana Yesu, tusamehe dhambi zetu. Tuoshe na damu ya Mwana Yesu Kristo au damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hebu tufundishe jinsi ya kuishi maisha mapya ndani ya kusudi lako kulingana na mapenzi yako. Ni ombi la kiimani nikijua kwamba utaweza kutujibu. Sio mimi kulazimisha, lakini fanya kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mtu na aseme amina. Kama umeamua ile kumrudia Mungu kwa moyo wako wote, andika amina kwenye comment section. Mungu akubariki popote ulipo.